Tayib, waashiruhunna bilmarufi, anatuambia Allah subhana, fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hao wanawake ambao munao ndani. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mutawachukia wake waliomo ndani, Allah anasema faasa an takrahu shay'a, inawezekana wewe ukamchukia mke katika jambo fulani, lakini wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Mwenyezi Mungu akajaalia ndani yake huyo kheri nyingi. Mwenyezi Mungu ameweka sababu mbalimbali. Inawezekana mke huyu hapiki vizuri, kukoga hajui, rangi ya mdomo haijui, inawezekana ikawa hivyo, lakini maisha yako yanakunjuka kwa sababu unaye mke huyu. Kuna wake wengine Mwenyezi Mungu kawajaalia vipato, na kwa kuwa yuko katika mamlaka yako, vile vipato vinapitia kwako. Sasa utakapochukia ukasema nenda zako, unajitia katika ukuba. Angalia ulivyoanza na huyo mke, maisha yanakwendaje? Mwingine unaweza ukawa wewe hakupendezi, lakini wakija ndugu zako, ndugu zake anawashughulikia, anawapenda, anawajali. Shughuli ikiwa kwenu, anakwenda kulala huko wiki 2 kumsaidia mama mkwe, mpaka tena mama mkwe anamwambia mama tena nenda nyumbani kwako. Mwingine yuko hivyo, lakini subhana, kuna mwingine akija babako mzazi kashavimba, hataki hata kumuona. Akija huyo dada yako ndio adui yake kabisa, yeye utafikiri mke mwenziwe. Sasa unaweza ukamchukia mwanamke, lakini Allah anasema huenda antakrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khairan kathira, ay fa in karihtum suhbatahunna, mukichukia kuwa nao, fasbiru wa alaihinna, wavumilieni hivyo hivyo, wastamiru fil ihsani ilaihinna, endeleeni kuwafanyia wema. Faasa an yarzukakumullahu minhunna waladan saliha, inawezekana Mungu akaja akakuruzuku mtoto mwema kupitia huyo mke ambaye ndani ya moyo wako hayumo, lakini Mungu akaja akakupa neema hiyo ya mtoto mwema au kipato na kadhalika. Hilo linawezekana. Taqarru bihi a'yunukum, kwa kupata huyo mtoto mwema macho yenu yakapata utulivu. Wa asa an yakuna fi shay'i lmakruhi alkhairu lkathir, na inawezekana kwa kitu ambacho hakikupendeza ndani yake kukawa na kheri nyingi. Wa fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi imekuja la yafraku, kwa maana la yabghadhu mu'minu mu'minatan, muumini asimbughudhi muumini wa kike kwa maana ya mkewe. In kariha minha khuluqan, ikiwa atachukia tabia fulani ya mke aliyonayo, radhiya minha akhara, ataridhika kutokana na mke huyo tabia nyingine, hawi na tabia zote mbaya. Mfahamu? Mtume ndo anasema hivyo, muumini asimbughudhi muumini wa kike kwa maana ya mkewe, hata kama anahisi kuna tabia fulani haipendi. Ndiyo Mtume anasema in kariha minha khuluqan, ikiwa mume atachukia kwa mke huyo tabia fulani, radhiya minha akhar, ataridhika kutoka kwa mke huyo tabia nyingine, kama hivyo tulivyosema. Sawa.
Lakini anachokufahamisha Bwana Mtume, anachokufahamisha Mwenyezi Mungu, hakuna aliyo mkamilifu. Ukafikiri utapata mke aliyo 100% yuko sawasawa, hilo ni jambo muhali, haliwezekani. Hilo haliwezekani na halitokei. Hakuna wanawake bora katika dunia kama wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao ndio wake bora, lakini wake hawa ndio waliomfikisha Bwana Mtume akaharamisha vile vilivyohalalishwa kwake, mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril. Katika lugha ya kawaida useme kwa mshangao sana, anaulizwa Bwana Mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa kipi Muhammad unafika katika eneo sio lako, unaharamishaje alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Tabtaghi mardhata azwajika, unafanya hivyo kwa kutaka radhi za wakezo. Maana yake hawa wake walikuwa na njama, ndio waliomfikisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo alipofika, akalaumiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uelewe kwamba kwa upande wa wanawake, hata hao mama zetu walio bora bado walikuwa na mapungufu, mpaka Mwenyezi Mungu akafika mahala akawaambia, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimati mu'minati, mpaka mwisho. Maana yake tunaambiwa nini? Maana yake hata hawa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walibakia na sifa yao kuwa ni wanawake. Kwa hivyo usifikirie wewe utakwenda kuoa mke awe na 100% yuko sawa, huyo humpati. Khuliqna min adh-dhilai, wameumbwa kwa ubavu. Mtume anasema hivyo. Tunapozungumza haya hatusemi kwamba na sisi wanaume tuko 1% pia, na wao wanawake wanastahiki watuvumilie, watusome kwanza, mume wangu ni mtu wa aina gani? Anapenda kufoka, basi akirudi kazini akianza kufoka yeye anyamaze, maisha yatakwenda. Mume wangu mimi anapenda akirudi kazini chakula kiwe tayari, basi afanye shughuli zake zote ahakikishe chakula kiwe tayari. Mume wangu mimi hapendi chakula kilichopoa, angojee sasa hivi saa 8:30 9, ngoja niweke kabisa maji ya sembe. Akisikia Vespa hapo nje anasokota kabisa sembe, mume ale la moto. Ili mradi kwanza mtu umsome huyu ana tabia gani, ndio unakuwa rahisi kuishi naye.